Moja ya vitu ambavyo ni vya kustajabu ambavyo mimi mwenyewe mpaka kesho najiuliza maswali na sipati majibu ni namna ambavyo hiki ni kipindi kigumu kwa wasanii, lakini sio kipindi kigumu kwa Jojo. Yaani wasanii wanapitia kipindi kigumu na nyakati ngumu, lakini si nyakati ngumu kwa Jojo. Kwa hiyo kiukweli Chief Goodlove kwa kweli ameonyesha utofauti mkubwa sana, na ameonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye ana nguvu sana katika jamii na ni mtu ambaye anaweza akamshika msanii na akampeleka mbali. Wasanii wakubwa wakina Zuchu wanapata homa. Wakina Alikiba wanapata homa, wakina Nandy, wasanii kibao, wakina Chino wametoa ngoma na kina mama na yule mama Amina, watu kibao wametoa nyimbo haziendi mjini, zimegoma, hata views hazitembei, hazisikiliziki kokote. Yaani wasanii wakubwa wametoa nyimbo utafikiri hawajatoa. Lakini imagine mtoto mdogo tu yule Pipi ametoa ngoma, kafanya mpaka media tour Kenya, kapokelewa kwa ukubwa. Kitu ambacho sisi tunaona kuna wasanii wakubwa hapa mjini ni wakubwa, wakienda Kenya mapokezi yao ni ya kawaida. Lakini unaona Pipi namna ambavyo amepokelewa kwa ukubwa Kenya. Nadhani kiukweli Chief Goodlove anastahili hiki ambacho anakifanya. Mwanzo watu tulijua ni jokes na mikwara yake, unajua naye ana matashtiti chifu. Tukajua matashtiti na mziki una watu wake. Lakini Chief Goodlove ametuonyesha kwamba kufanya vizuri sio lazima upitie Wasafi, sio lazima upitie Konde Gang, wala sio lazima upitie King Music, wala African Princess, wala sio lazima upitie kokote. Mtu yoyote kama umejipanga na umejidhatiti unaweza ukafanikiwa. Lakini ametoa somo kwamba muziki ni uwekezaji. Namna ambavyo Chief Goodlove amewekeza katika muziki kwa huyu mwanamuziki wake Pipi Jojo, hii inatuonyesha kwamba kumbe muziki umeshatoka kwenye masuala ya bla bla, muziki umeingia kwenye uwekezaji, na uwekezaji wenyewe sio uwekezaji wa ndondondo si chululu. Chief Goodlove kawekeza kweli kweli na imemlipa.